Wololo wololo we watu wangu, hii mtandao si ya the weak. Hey, this internet is not for the weak. Mmesikia hizo breaking news, mmesikia hizo, yani hizo maruma zina trend huku hapa na pale, sijui Sky oh, sijui na Maina, sijui nini nini. Guys, before hii video ishe, tutaweza kujua whether it's true, hizo ni nini za kweli ama ni uongo. Mimi nitawapea answer sai sai sai, so stick around, usitoke kwa hii video kama ijaisha, cause there is a lot you need to know. Usiende mahali upate mtu anasema hivi udanganywe, uende uanze kuongea upate kumbe hata si kitu ya kweli. So stick around guys as we unveil everything in this video, tujue kama kweli hivi watu wana spread these rumors ni za kweli ama ni za uongo. So welcome to this channel, and if you are new here, like and subscribe. So tuende kazi. Guys, karibuni sana na msikose kusubscribe kwa this channel na mcomment, say something about this video, cause hii nao lazima watu waseme kitu, cause we hey. So there is this video, Shiro Stuart ambaye ni Betty Bayo's best friend na ambaye sahi kwa sasa wale watoto kina Sky na Dani vile walienda UK, walienda kukaa kwale, aliwa host kule na mkaona zile vitu ambazo amekuwa akiwafanyia. And remember, this is not the first time hao watoto wanaenda kwa Shiro. Bado hata kitambo walikuwa wanaenda, mliona ile time Shiro alikuwa Kenya, walienda vacation kule Naivasha and all that. And relationship yao na Shiro iko best. So there is this video ambayo inaenda viral sana kwenye mtandao, and guys, watu wamekuwa na maswali mingi about that video. Wengine wana crucify Shiro, wengine wanasema oh sijui nini, oh this and that. But guys, tutajua kama ni kweli vile watu wanasema, because it's not right pia kuspread kitu yenye si ya kweli. And remember pia hawa ni watoto. Yeah, so wacha tuone hiyo video kwanza, ndio from there tujue tutasema nini.
Pamoja mpaka pale hivyo Nando's Street, ile ja tulikuwa nayo, hata hakuna mtu alikumbuka phones, hapana. Kwanza tulichambulia hiyo chakula vilivyo, then after that we went for a shopping. Sky akachukua tu vitu kadhaa hapo akiwa na Kyla Maina na viatu. You guys by now you know him na viatu. Muthoni na yeye nikawaambia mkimaliza kuangalia viatu mrudishe tu pahali zilikuwa na mtoke. Aya, Sky hapo alikuwa anabonga na Kyla na Ryan. Sky unaona, I think very soon nitakuwa mother in law. Maina, come on, go go boy. Haya, Muthoni na yeye hapa story zake ni ile tu hyperness wake. Let me tell you guys, this one I did not witness this because if I did, I would have screamed or my heart could have stopped. Anywho, after that, Sky alikuwa anataka a laptop because she has a birthday coming up very soon. She's gonna be a teen. And then so we stopped by here and guys, tuonane kwa usijua alikuwa anateta nini. Tuonane in the next video. Love you.
Let's go guys. I hope mmesikiza vizuri kwa hiyo video. Shiro anasema very soon ako karibu kwanza kuitwa mother in law. And anaambia yule kijana wake Maina pale, ule wa kizungu pale, go go Maina go. And hiyo kitu imeleta discussion sana sana pale kwa internet, muso pale kwa TikTok. Watu wengi wameongea, wengine wamesema that oh, Sky yako pregnant, oh sijui Shiro. Yeah, but pia guys, naweza sema amjui jokes. Wenye walikimbia na kwenda kusema oh sijui Sky pregnant, oh sijui Shiro upasi sijui kuanza kuongea maneno kama zile kwa watoto wadogo kama yale. Shiro hana makosa. Shiro yeye alikuwa tu zile za jokes. Hata mkisikia ile tone yake haikuwa anamaanisha kitu alikuwa anasema. Sometimes tafadhali guys, tujifunze jokes, tujuange mtu akisema kitu hii si kitu amemaanisha bwana. But iki happen in future ni sawa, but sasa tuache sijui kuanza kusema oh Sky pregnant sijui ni nini guys, ati all because Shiro alisema soon Sky ataanza kumuita mother in law. Remember guys, vile Shiro alichukua hao watoto akawapeleka pale kwa diaspora insurance, mahali ambapo waliweza kupata ile donation ya 100K. Sky aliulizwa like una feel aje kukua kutoka Kenya kukua huku, akasema that ana feel ako fresh at least hizo maswali za watu kushinda kumuuliza what's going on ni nini za kule Kenya zimeishaisha.
And now you guys tena mnataka pia kumpea mambo mingi, mafikira mingi akiwa kule UK. Tafadhali let her enjoy a vacation. Wacheni tu enjoy vacation yake tafadhali. Tuache kumpea nini mingi, kusema mambo mingi hastahili. Shiro akuwa serious and Shiro haizi kuwa that evil. Anze kuongea vitu kama hizi watoto wakiwa that age. Remember hata pale kuna mtoto wake. Yeah, so tafadhali tafadhali tuheshimu watu na tujifunze kujua jokes. Tujifunze kudifferentiate between mtu ako serious na mtu ana joke, okay? Hizo rumors zinasema Sky is pregnant, hakuna kitu kama hiyo. Na wewe ongea hivyo ukijua uko na lawyer mahali wa kuku, ama uko na pesa kwa mfuko yenye ukiitisha unaweza toa. Okay? Yeah. Si mnajua pia hiyo ni kupaka familia matope. Eh. Na yeye Kanyari we ti Kanyari. Na yeye Kanyari kule yeye ako tu. Yeye hataki maneno, ametulia. So Kanyari yako tu and kuna watu sasa, guys, let me tell you, kuna hii kitu watu wanangoja. Hapa kuna timu mbili, kuna team Tash, kuna team Kanyari and watu wengi wako like, ah, watoto wakitoka UK wataenda wapi? And remember kuna video ya Kanyari ilitrend sana akisema that yeye hata watoto waende kwa Tash ama waende wakae na yeye ana shughuli. Remember Kanyari huyu jamaa ako ready kuprovide ya watoto, but I don't think kama ako ready kuishi na wao under one roof. This is because remember Kanyari hajaoa. Unajua angekuwa hata na bibi, at least hata ukienda kukaa na step mother ingekuwa kitu ina make sense, but for now Kanyari ako peke yake. And pia mjue Kanyari ni mtu wa vituko, acha niwaambie. Eh? Hawezi ishi na wale watoto. Kanyari ni mtu wa vituko, na nimeona comment moja inasema that Kanyari ako na vituko kama tu msichana wake, like father like daughter. Hiyo ni funny anyways, but for sure zile drama Kanyari kuwa nazo, Mambo mengi zenye kuwa nazo yeye, this guy for sure, huyu jamani, jamaa anahitaji maua ya kulea watoto wake vizuri, hajaachilia watoto wake, yani hajawa neglect, ako ready, amejisacrifice kulea watoto wake, kulea damu yake, but unless akuwe na mama pale kwa ile nyumba, ni ngumu sana yeye kuishi na wale watoto. Remember Kanyari hajaishi nao watoto for long, aliishi nao wakiwa wadogo and na mtoto mwenye aliishi na yeye akiwa mdogo ni Sky. Hata mnaonanga bond ya Kanyari na Sky iko sawa. Dani kalitoka kakiwa kadogo, hata Kanyari mwenyewe haku experience ile, akadini haku experience ile fatherly love kutoka kwa babake mzazi. But when Betty alienda akapatana na Tash, that's when and that's why mnaonanga hata bond ya Dani na Tash iko ni strong strong mpaka watu wanaanza wanaambianga Kanyari ati aende for DNA. Anyways, that one aside. So watu wengi, kuna watu wanavotia sijui mi niko kwa Tash, obvious. Watoto wanaenda kwa Tash. Hiyo ni kitu najua 100% cause ama kusikia vile Sky alisemanga kwa ile post alikuwa ameandika amepost kwa page yake that hata mama yake akiwa live alikuwa anaishi na Tash na Daddy. So hakuna vile watatoka kwa Daddy ati wabebane na vitu zao wakienda kuishi kwa baba. But wako ready kwenda kutembelea baba, wapeleke out, awalipie everything, of which Kanyari is willing. Kanyari ako ready kulea watoto wake, Kuwapea chochote chenye watahitaji. So mambo ati oh, wataenda kwa Kanyari, watu wengi wametegea hii siku yao watoto kurudi. Let me tell you, hiyo siku sijui kutakuwa aje. Like everyone is just waiting, eagerly waiting for this day. But inafika tu very soon atakuja. Na direct mtakuona tu kwa Tash. Kwanza najua watawachukua wote vile tu waliwapeleka wakiwa wawili, because Tash na Kanyari ndo walipeleka wale watoto airport. Wataenda wakiwa pamoja wote. Because hawana any bad blood. They are friends, they are good friends. Hawezi like peleka watoto airport wakiwa pamoja ndio wanajua hakuna vile wanasikizana. So hiyo video yenye walipeleka wale watoto airport ili prove that hawana issues, wako in good terms and all that. Yeah. Na the You know the good thing is Kanyari hana issue by the way. Yeye ako sawa. Wakisema leo daddy tuna leo baba tunaishi kwako, atawakaribisha. Wakisema baba sisi tutakuwa tunakuja na tupeleka out, well and good, he is ready. Na hiyo ndio tunataka, at least wale watoto waishi na amani na furaha and all that. So guys, the ball is on your side. Let me know what you think. Your story ya Shiro na kusema Suna kwa mother in law, do you think alikuwa serious or ilikuwa jokes? As for me, vile kulingana na ile tone yake alikuwa nayo akiongea kwa ile video, alikuwa tu like, alikuwa na joke. Sasa watoto kama hawa surely, watoto hata hawajafika hata 18. Yeah, so guys, that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment, and let's meet on our next video. Nawapenda sana. Road to 10K subscribers. Tunanusia hivi, yani tunanusia hivi 10K subscribers, we are smiling it. So tujikaze, let's pull up our socks. So guys, bye.